Mwanaume, mbona unanidanganya?
I'm just innocent, please.
Mbona unanidanganya?
Mama,
Mbona unanidanganya? I gave you my child.
I'm just innocent.
Nikuulize aje?
Yes.
Nikuulize aje mwalimu? Yaani unanidanganya?
Mimi mama, mimi mtoto wako mama, mimi sijakuwa na yeye na ile commission.
Unanidanganya wewe? Unajua huyu, hebu kuja hapa wewe. Na, yani mnaniona mbeba, unanibeba aje?
Sijakuwa na commission na mtoto wako mama. Sijakuwa commission na mtoto wako.
Unani
Wakati juu nataka kumficha, nilikuwa cover for my security purposes.
Security purposes yako asikuue.
Na aliniambia ataniua na uwe mtoto wangu 'cause for real singeitikia mtu mwenye nimekuwa na yeye ama nimembeba mimi mwenyewe auliwe na msee, like singeti. So mi,
Mwalimu mlidate na yeye kama demu na boyfriend ama ni alikupata tu mahali akakupea mimba?
We were dating.
Mlidate for how long ndo upate mimba yake?
Nikiingia shule form 1 term 3 hapo hivyo.
Alianza kukatia ukiwa form 1 term 3.
Eh, eh.
Hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. We appreciate. Mimi nawapenda sana na wa like sana. Nikisema my people, hi, naona wananisalimia pale. Nimesema asanti kulingana na venye mambo iko. Mimi niko hapa now, I'm happy, but I'm happy in my personal issues, but inside I'm not that happy cause kuna mambo naendelea kusort. Kesi ya Miriam bado tunaimalizia malizia kwenye iko bado. So mi niko hapa kwa sababu mama ake Sheila anakuja na Sheila ako hapa. Sheila anasema ako na mengi sana ya kuongea na sisi, na before Sheila aongee na sisi, nataka niulize Sheila maswali mingi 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 sana. Sheila, I just want you to be open and to say everything here. Sawa, before tuendelee. Sheila, before that, let me put this on you. Let me put this on you. Sheila, mambo? Umekuwa wapi sahi?
Nimekuwa kwa rafiki yangu.
Umekuwa kwa rafiki yako. Since unipigie simu useme mama hataki story zako, si ndio?
Kutoka hiyo the day sijaenda home.
Ulilala wapi?
Hiyo day nilala nje 'cause unatuitokanga huku hivi ilikuwa 6 jioni. Before tufike home ilikuwa ishafika masaa 3, so nilipata gates zimefungwa, ni doze nje.
Ulidozi nje.
Eh.
'Cause okay, my people, nimesahau kuambia mtu, msiniulize ambaye nimeweza kuhostia mahali kama hapa, sababu sitaki mtu ajue kwangu, then because of security purposes. So nimeangalia place imetulia kama hii ndo nifanyie kesi zangu hapa, sitaki mtu kwa ofisi because of security purposes. Siko yani well up vizuri kabisa, so naangalia mahali pako private, I do my own things, then naenda penye naenda. So unasema mama ajitaki story zako na mtoto ako wapi?
Eh, mtoto alienda na mama.
Mtoto alienda na mama. Ukijaribu kuongelesha mama anajaribu kuongeaje?
Mama niongeleshe.
Mama akuongeleshe. Akuongeleshe. The question I'm trying to ask you, hii swali. Tuache nikusongee. Acha nikusongee hapa. Kae na wewe. Ili swali najaribu kukuuliza, story ya Manu na wewe na mwalimu, story ya Manu inakujaje kwa watu wasioelewa?
Manu, first of all, hakuna kitu kama Manu.
Hakuna kitu kama Manu.
Manu hayuko. Hakuna Manu. Manu ni huyu.
Huyu ndo Manu.
Huyu ndio Manu.
In the name of Manu.
Eh, Pasi ndio Manu.
Pasi ndo Manu.
Eh, Pasi aliniambia ilikuwa mi nipata ball term, ilikuwa nikiwa form 3.
Ukiwa form 3.
Eh, March hapo.
Okay, March. Term.
Around March hapo April.
Ehe. Na I think niliwaambia hiyo mimba hiyo mtoto aliipata hapo Feb March. Nilikuwa nimesema hivyo. Kukakuaje?
Hapo hivyo sasa nikiwa form 3 nikadeliver, ilikuwa around October.
Oktoba.
Eh, October mwisho, October 29th. So since that day pasi akaniambia mi sitaki story julikana kutoka nipate ball, alini cut off.
Alikukat off.
Akaniambia story sijulikana juu ya security ya job yake na alikuwa ameni threaten. So mi juu maybe I feared for my safety and my mom's safety, mi sikuwahi bonga.
Hukuwahi ambia mama.
Sikuwahi ambia mama.
So alisema ufanye something called cover up ama alikukataa tu ukiwa na mimba?
Alikataa, lakini akaniambia nikisha deliver atakuwa anatekea mtoi. So mi nikasema ni sawa, kwa atakuwa anatekea mtoi, bora ni cover your name, itakuwa sawa.
Itakuwa sawa, eh.
Mi nikaitikia. So unaona hiyo time bado nilikuwa naenda shule hadi sometimes hapo hivyo. So wakati ni karibia kupata mtoi nikatoka shule.
Nikadeliver home vizuri. Mama akiniuliza nilikuwa nasema Manu, jina yenye nilipatiwa na pasi.
Na pasi, so pasi ndiye alisema muwekelee mtu anaitwa Manu kwa sababu ni mtu hawezi patikana, mkasema mseme ameenda majuu.
Even using a fake profile whereby hata kwa social media ali create fake profile.
This one.
Eh, yenye hata mama akiniuliza namwambia hii ndio account yake, lakini he doesn't post his pictures. So kufikia hapo hivyo mi nikadeliver. Sa wakati mtoi nilizaa mtoi aka cut off kabisa completely. Hata nikimcall ana threaten ku cut off na kuniblock. Na akaniambia nikiendelea hivyo atanimaliza mimi na mtoto, Kumaliza evidence.
Na mtoto. So wewe umekuwa ukiishi na hiyo uoga wa kutoa evidence ndo usimalizwe.
Eh.
So kwa kukumaliza alisema ukijaribu kuongea kitu atakumaliza.
Eh, na mtoto. And worst, more worse.
Na kitu kilifanya sana before fika hapo kwa more worse, kitu kilikuwa kinafanya ucover kwa upande wake ni nini?
Mi sikuwa na cover ati juu nataka kumficha, nilikuwa cover for my security purposes.
Security purposes yako asikuue.
Na aliniambia hata niwa na uwe mtoto wangu 'cause for real singeitikia mtu mwenye nimekuwa na yeye ama nimembeba mimi mwenyewe auliwe na msee, like singeti. So mi nilichoose kunyamaza 'cause niona ita ni cost sana than maybe niongee ni cost my life ama life ya mzazi wangu, niona ninyamaze.
So hivyo ndo ilikuwa.
Eh.
So yeye alikuwa anasema umcover sababu hataki kupoteza kazi yake ama hataki bibi yake ajue.
Aliniambia hataki kupoteza kazi, yeye ndiye anategemewa kwao. Like mi tukidate na yeye sikuwa najua ako na bibi. Aliniambia ni young. Like anataka kuanza life.
So mimi Sheila, nitarudi hapa nyuma kidogo nikuulize, huyu mwalimu mlidate na yeye kama demu na boyfriend ama ni alikupata tu mahali akakupea mimba?
We were dating.
Mlidate for how long ndo upate mimba yake?
Nikiingia shule form 1 term 3 hapo hivyo.
Alianza kukatia ukiwa form 1 term 3.
Eh.
This one.
Eh. So tumekuwa naye all that while.
So mmekulana ukiwa term form 1 term 1
Form 1 last term.
Form 1 last term. Akakukatia. Mkakuja form 2 the same same. So hapa form 3 term 1 ikianza anza hapo January, February, March ndio ulipata mimba yake.
Eh.
So from then akasema ucover up your story.
Eh.
Wazazi wake wasikuja kujua, anani walimu wasikuja kujua na isikuja kujulikana pia kwa familia yake.
For His reputation purposes, and I thought maybe it's wise because aliniambia for his reputation purposes akiweza poteza job hatapata pesa ya kukeep up mimi na mtoi.
Keep up Mtoto, eh.
So mimi nikaona it's fair.
It's fair wewe pia ucover up ndo maybe mtoto wako. Then ulikuwa tena una cover up kwa sababu ya kujidefend security purposes zako.
Eh.
Okay, so hivyo ndo ilikuwa. Before nataka nitakupea time muongeleshe kidogo, mimi sitaki juu anachukuliwa anaenda kwa polisi. Sasa from there tumewapata juzi kile kitu kilichofanyika kwa venye kilikuwa. Mom sasa amekureject.
Mami sijaongea naye kutoka hiyo day. Ile siku tulitoka naye huko hivyo alibeba mtoto akaenda.
Amekataa.
Alichange padlock na akaambia watchman wa gate yetu asini allow inside.
Asikuallow ingie.
Na ujue huko kwetu kuna kwa tight security. Once kumepeanwa orders from inside huwezi ingia.
Huwezi ingia.
Eh,
So hujaenda home.
Mimi sijaenda home kutoka hiyo day.
Na shule mara ya mwisho ulienda hiyo
Nikiwa form 4. Hata end term exam sikufanya term 1.
So wewe unataka aje according to you?
Nataka vitu mingi. Vitu mingi. Most importantly, I want to be back with my mom.
Want to be back with your mom. So mamako alikuwa amesema nisikuite ukuje hapa sababu yeye hataki story zako. Kitu anajaribu kudeal nayo yeye alienda vitu za shule with this one. So before maybe we continue or we do anything, I can just give you 1 or 2 minutes. Omba mamako msamaha hapa vizuri tu kwa hii kamera. Look at the camera, mwelezee vizuri na maybe haukuwa kupenda kwako before mamako akuja hapa. Nimekuwekelea hii, omba tu mamako msamaha vizuri.
Mom, penye uko. Mi sijui penye uko saizi mom. Mi uliniambia nisikuje home. Na uli make sure sitafika home. Of which nakuelewa mom. Nataka mom tu nisamehe. Najua nili make mistake. Maybe ningekuambia mapema tunge sort things vizuri kama familia, but mom, najua nili make mistake. Mom, naomba tu nisamehe. Afa nirudi home.
Nataka kukuwa na mtoi wangu. Nataka mamu nisaidie pia kupata justice yangu, cause mamu usiponisaidia sijui mimi nitasaidiwa nani mwingine. Nataka unisaidie kupata justice yangu na pia niweze kurudi shule, na pia pasi achukuliwe hapa hivi sheria, cause ameniharibia life na mimi sijui itaendeleaje from here. Mimi naomba mamu nisikize, na kama tunaweza rudi home tukae kimoja vile tulikuanga, inaweza kuwa poa.
We, naongea na mama, eh? Unaambia mama. So if you're a parent na mtoto wako maybe anapitia hali kama hii, ama you are passing through this situation maybe with any worker ama mtu yoyote mwenye unaweza jua wanaweza lea watoto wako, I think this is the good lesson unaweza learn through. Usiwachilie mtoto wako akiwa shule, uwezi mtembelea, uwezi fanya chochote, unaacha tu mtoto ako shule eti kwa sababu anasoma. You trust teachers, never trust anyone to your properties or your family or to your anything, even your own family. Don't trust the person kwa vitu zako unajua ziko important kwa maisha yako. Please, that's what I can only say. Huyu mtoto sasa anateseka because of this nyang'au imekaa hapa chini, because of this nyang'au imekaa hapa chini. Huyu mtoto, another thing, sasa mtoto ameharibiwa maisha. Alisema anataka kuwa journalist, mama.
Nataka kuwa journalist.
Journalist ama sijui anataka kuwa journalist. Sasa hizi mtoto hata hajakanyaka shule from term 1 because of this jamaa amemficha mahali. As a parent, please let's check on our, ikuwe mwana mtoto kijana, ikuwe mtoto msichana, let's check on them please. Na waomba tusiachilie watoto wetu, tusiwaachilie my brothers, hata kama si mtoto wako, but one of the family, please let's be close to them. Huyu mtoto sasa atafanyaje? Amezalishwa mtoto ako hapa, mamaka amemtupa. Nasikia kwa hamna baba, si ndio? Hamna baba.
Tunakaa tuna mama.
Huku unaona ni kama mama anakupima ama it might be serious, mama akufukuze kabisa. Juu kuna wazazi hufukuza watoto kabisa, si ni kweli?
Yeah.
Kuna wazazi hufukuza very complete. So what do you think? Ni mama anataka kukunini kufanya kitendo kenya, yani anajaribu kukupima aone una change mind ama unaona anaweza kuwa serious according venye wewe unaishi na mama?
Mimi honestly sijaona mamangu akiwa in that state. Mamangu akasirikangi.
Anapenda kucheka.
Mamangu like si mse wa makasiriko ama nini, but this time round
amekuwa wall.
Alikuwa serious. Design, mam sijaimpigia simu anakosa kushika simu yangu, not even once. Because mi sijaiona hasira zake, but this time round aliniambia hadi nisikaribie kwake. Aliniambia mimi ni disgrace kwake. Mimi aliniambia nisikaribie kwake. Amechange locks zote na amepeana orders nisionekane huko. So mimi sijapatana na mama na ako serious.
Mama ako serious.
Eh.
I feel it for you. I feel it for you, but maybe tusikize mamako. Juu najua akikuja hapa hata mimi ataniletea shida, mbona nimekuita? Lakini mimi nimekuita sababu maybe uweze kuongelesha huyu mtu juu anapingana kila kitu hapa. Another thing, maybe mama akikufika hapa ukuwe na time mzuri ya kumuomba msamaha. Umenielewa? Nataka mamaka akikuja hapa muelezee kila kitu. Mzazi ni mzazi, hata ukuwe mbaya kwa mzazi, definitely atakuja kukusikiza.
Nilimtumia text.
But I respond.
Hakurespond.
Sasa utafanyaje?
Mimi sizirudi kwa mama, mama ataweza niua nikienda kwake. Mi nitaenda na wewe.
Utaenda mimi wapi?
Mi sijui. Mi siendi home.
Sasa utaenda mimi wapi?
Mi kwenye unakuanga tu mi nitaenda na wewe.
Ish. Ati ataenda na mimi kwenye mimi nakuanga.
Mungu aliniambia nikikaribia kwake atanimaliza before pasi animalize.
So unataka kwenda na mimi wapi?
Umeamua kwenda na huyu.
Maybe ni kwake ni safe.
Kwangu naenda kufanya nini? Magas.
Yes.
Msichana anataka kunikatalia.
Ameamua aje.
Ati anataka aende na mimi. Hey, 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 hey. So what can we do? Terea tuko sawa?
Most importantly ni huyu.
Nani, kuja kidogo. Kuja. Kuja, simama hapa. Simama hapa. Uko sawa, unanisikia? Mimi nakwambia Sheila kitu kimoja. Open up.
Kama mtoto si wako, si wa mwalimu, ama kama ni wa mwalimu, open up. Usipembelezane na huyu mwalimu. Unasikiza? Mama yako akikuja hapa, try to beg your mom fully. Jaribu kuongelesha mama yako, muombe msamaha. Kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Ni wengi wamepata mimba hata wakiwa form 1, wakiwa form 2, but definitely waliendelea kusoma. Kila kitu kenye huyu mwalimu alikufanyia ishajulikana, si ni ukweli? Na akasema maybe usiweze kusema, just speak it now. Unanipata? Mimi kusema unanifuata unaenda na mimi, hiyo ni mambo yako unaongea. Hata pia mimi siwezi kubali niende na mwanafunzi kwangu. Siwezi unless nimeona umeshindwa ndo naweza kuchukua maybe niseme kuja twende, but nikupeleke kwa polisi, si kwangu. Hapo ndo nitasema maybe uko kwa mikono yangu. But for the time being, please, mimi nakuomba. Nataka nikupe dakika kidogo, you have your good time. Uongee. Kama uko na hasira zako zote, malizana na huyu mwalimu. Umenisikiza Sheila? Starting from there, nimekuleta tu hapa bila mamako, idhini ya mama. Aliniambia hataki kukuona na hataki kukuona. Na kaniambia mimi nataka akikuja hapa tugombane na yeye, nimgombanishe. Mbona hataki muongeleshane na wewe ni mtoto wake? Hata bila tupiganie na yeye, tupigane na yeye hapa. But me to make sure that yeye amefanyaje? Amekusikia. Sawa? Uko na kitu ya kuongea?
Mwalimu.
Beshte yako mwenye unaishi na yeye ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ni dem.
Ni dem, anajiita nani?
Sara.
Sara ako na miaka ngapi?
20.
Ako na nyumba yake?
Eh.
Yeye alimaliza shule ama bado?
Amemaliza.
Amemaliza shule. Anafanya kazi?
Eh, ako kazi.
Sasa ulimwambia aje ndio uende uishi huko?
Sara anajua kila kitu.
Umemwambia kila kitu.
Ni best friend yangu.
Alikuwa anajua mwalimu, mtoto wa mwalimu?
Eh.
Sasa utafanyaje? Twende hapa, kenda ukae kwenye ulikuwa. Enda tukae penye ulikuwa. My people, tuma tu comment yako ama utuma advice yako. Tuma comment yako ama utuma advice yako so that we help this girl. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time. Na this is the time yenye Sheila ameweza kutaka kuongea na mwalimu hapa. Tumpe tu, tumsikize tu venye anaongea na mwalimu. Mseme Kito asiongee na yeye, asifanye aje, that is your opinion. Juu wengi watasema Kito mbona unamruhusu aongee na yeye, amemharibia maisha, amefanya aje, lakini wacha, amesema anataka kuongea na yeye, kitu ako naye imtoke. What we want from you teacher is to cooperate. Usitupeleka hapa venye unataka kutupeleka. Sitoke?
Mimi siwezi kubali kitu sijafanya.
Iko sawa?
Nakusikiza.
Na ukileta ujinga hapa tunakunyorosha proper. Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi. Sheila. Ongea na huyu
Basi.
Yes.
Nipata ball lini? Najua unajua.
Mimi stories za ball mimi sijui.
Mbona unaruka pasi na niko na evidences?
Nafaa hata mimi nitangulie nikuulize mbona uliamua niteseke hivi na unijui sikujui, mimi ni mwalimu tu wako.
Okay. Niko na marafiki zangu.
We.
Unajua rafiki yangu na rafiki yangu anajua kila kitu about us.
Rafiki yako mgani kwanza?